Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba atafuatana na Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida. Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuchangia katika wizara hii muhimu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya mzuri na leo hii nikaweza kusimama katika bunge hili. Niwapongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, nimpongeze Naibu Waziri Judith Kapinga kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya katika wizara hii. Kwa moyo wangu wa dhati nimpongeze spika wangu Daktari Tulia Ackson kwa kazi kubwa anayoifanya na jinsi anavyoliongoza bunge letu kwa weledi. Mwenyezi Mungu akujalie spika wetu. Mheshimiwa Spika, nimesikiliza hotuba aliyotoa Waziri wa Nishati na mipango yao. Niwaombee kwa Mwenyezi Mungu mipango yenu iende kakamilike ili Watanzania waweze kufurahia huduma hii muhimu. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru serikali kwa kuhakikisha wanaleta mtandao wa umeme katika vijiji vyetu. Lakini kwa upande wa jimbo langu la Mtwara Vijijini, jumla ya vijiji ambavyo vilitakiwa kuwashwa umeme ni vijiji 24, ambavyo vimewashwa ni vijiji 18, ambavyo bado havijawashwa ni vijiji 6. Ni hatua kubwa sana. Nawashukuru na niwapongeze Naibu Waziri Mkuu, niipongeze serikali, niwapongeze wakandarasi ambao wanafanya kazi katika jimbo langu. Na kwa maelezo ya mkandarasi, mpaka kufikia Mei 25 vijiji vyote vitakuwa vimekamilika katika jimbo la Mtwara Vijijini. Ninasisitiza na ninawaombea vijiji hivyo vilivyobaki viende vikakamilike ili wananchi wangu waweze kufurahia huduma hii muhimu ya maji safi ya umeme. Sorry, Mheshimiwa Spika, changamoto iliyopo maeneo mengi umeme umewashwa katika vijiji, lakini bado zile kilomita 2 zile kuingia ndani bado hazijawafikia wananchi. Katika vitongoji bado umeme haujasambaa vizuri. Kwa hiyo niombe zile sentimita 2 zifuatiliwe vizuri ili umeme uweze kusambaa vizuri katika vitongoji ambavyo bado havijawaka umeme. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la umeme katika kijiji cha Msimbati na Madimba. Mheshimiwa Spika, bunge lililopita la bajeti nilizungumza sehemu ambayo inatoka gesi asilia Msimbati na Madimba. Nasikitika sana, umeme unawaka maeneo ya barazani, lakini maeneo mengi niliorodhesha mpaka vijiji, maeneo mengi vijiji na vitongoji vyake hakuna umeme, haujafika sehemu ambayo inatoka gesi. Kwa hiyo niombe serikali muliangalie swala hili kwa upana wake. Niwaombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Mheshimiwa Naibu Waziri wake muende mkaliangalie swala hili katika kijiji cha Msimbati na Madimba. Bado kuna changamoto ya umeme, sehemu ambayo gesi ipo, sehemu ambayo gesi inachakatwa, umeme hakuna. Naomba mliangalie swala hili kwa upana wake katika kijiji cha Msimbati na Madimba. Mheshimiwa Spika, katika kijiji cha Msimbati na Madimba ndiko inakotoka gesi asilia, lakini kwa masikitiko makubwa, sehemu ambayo kuna mradi mkubwa serikali imewekeza, Mheshimiwa Spika, bado wananchi wale hawanufaiki na rasilimali hili ambazo zipo katika vijiji vyao. Mheshimiwa Spika, wananchi wa kijiji cha Msimbati na Madimba bado wana changamoto kubwa sana.
Ukiangalia maeneo yale ambayo yamezunguka mradi mkubwa wa gesi asilia, maeneo yale bado kuna changamoto kubwa mno. Hii CSR hii bado ni ndogo, hainufaiki na vijiji hivi vya Msimbati na Madimba. Mheshimiwa Spika, naomba waliangalie hili hawa watu wa TPDC. CSR ni ndogo inayotoka pale.
Taarifa.
CSR ni ndogo inayotoka pale katika.
Taarifa.
Mheshimiwa Shamsia, kuna taarifa kutoka kwa jirani yako hapo, Mheshimiwa Stella Fiao.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Naomba kumpa taarifa mzungumzaji. Ishu ya CSR imekuwa ni changamoto kubwa kwenye maeneo mengi yanayozungukwa na miradi mikubwa. Nashukuru sana.
Miradi mikubwa ya umeme au miradi mikubwa yote?
Miradi yote hata ikiwemo ya umeme, hasa hata kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere bado kuna changamoto kubwa sana ya CSR.
Mheshimiwa, si umeulizwa swali umeshalijibu. Mheshimiwa Shamsia, unapokea taarifa hiyo?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa hii kwa umuhimu wake mkubwa. Mheshimiwa Spika, inaumiza. Wananchi hawa wa Madimba na Msimbati wametupwa, wana miradi mikubwa imewazunguka katika kijiji chao, lakini hawanufaiki na chochote. Mheshimiwa Spika, kwa moyo wangu wa dhati nimshukuru Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Alikuja Mtwara, nilikwenda ofisini kwake nikamlilia shida iliyopo katika vijiji hivi viwili vya Madimba na Msimbati. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Doto akaja. Mheshimiwa Doto, Mwenyezi Mungu akujalie na Mwenyezi Mungu akuweke uishi maisha marefu na Mwenyezi Mungu akujalie afya nzuri. Mheshimiwa Doto akaja katika jimbo langu la Mtwara Vijijini, akajionea hali halisi iliyokuwepo katika jimbo langu. Mheshimiwa Doto ndo mtu wa kwanza anakwenda kuweka alama katika vijiji hivi. Baada ya kuzungumza ndo tukaiona hiyo CSR inatoka, ndo sasa hivi kituo cha afya kinajengwa kwa mara ya kwanza. Na mradi huu upo kwa muda mrefu katika jimbo hili la Mtwara Vijijini. Upo kwa muda mrefu, lakini hakuna chochote ambacho kinanufaisha katika vijiji hivi viwili vya Msimbati na Madimba. Mheshimiwa Spika, ni hatari sana. Wananchi wale wapo katika mazingira duni, wanaona serikali imewekeza mradi mkubwa pale. Tunaona kwa wenzetu wanakochimba madini wanavyonufaika na miradi yao, lakini sisi kule hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa Spika, inatia uchungu. Mheshimiwa Spika, inatia hasira. Ndio sasa hivi Mheshimiwa Doto Biteko amekuja kule kuweka alama, ndio kituo cha afya kinaanza kujengwa. Mheshimiwa Doto, Mwenyezi Mungu akujalie sana. Mheshimiwa Spika, katika vijiji hivi vya Madimba na Msimbati, Mheshimiwa Spika, wanakuja wanasema wanataka watuwekee taa za barabarani. Hiyo barabara iko wapi ya kutuwekea taa za barabarani? Barabara mbovu, barabara hazipitiki, sehemu ambayo inatoka gesi asilia huko. Ukienda hali yake Mheshimiwa Spika inatia uchungu. Fanya siku moja Mheshimiwa Spika utembelee kwenye jimbo langu, uje ujionee hali halisi iliyopo huko sehemu ambayo inatoka gesi. Uje uone hali halisi iliyopo. Hali ni mbaya. Yaani ukiangalia maisha yaliyopo kule ni wananchi wana maisha duni. Sasa hivi ndio Mheshimiwa Doto Biteko kaja kutuwekea kituo cha afya baada ya kuja yeye. Sijui CSR hiyo ilikuwa inakwenda wapi? Na hiyo CSR yenyewe ni ndogo inayotoka katika nani, watu TPDC mliangalie hili.
Taarifa. Taarifa, Spika.
Mheshimiwa Shamsia Mtamba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mtenga.
Mheshimiwa Spika, eneo linalozungumzwa kutoka Mtwara mjini mpaka unaelekea Msimbati lina kilomita kama 35. Na tunapozungumza mradi wa gesi wa mabilioni ya shilingi, hasa tunazingatia miundombinu ya barabara. Leo ikitokea tatizo lolote la moto, gari la fire haliwezi kufika Msimbati kwa wakati, na mradi ule tunawezekana tukaupoteza. Asante.
Mheshimiwa Shamsia Mtamba, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nimeipokea taarifa hiyo kwa mikono miwili. Hiyo ndiyo hali halisi iliyopo katika kijiji cha Madimba na Msimbati. Kumetupwa kabisa. Serikali imewekeza miradi mikubwa kule, billion of money, lakini hakuna kinachoendelea.
Inasikitisha sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nije kuzungumzia swala la mtambo wa turbine. Mheshimiwa Spika, na hapa nimshukuru Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, kwa kweli amekuwa mkombozi wa watu wa Kusini. Sasa acha nimshukuru, nimpe maua yake tu. Katika mkoa wetu wa Mtwara tulikuwa na changamoto, tuna changamoto kubwa sana ya umeme, changamoto ambayo imetusumbua kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu tulikaa naye kikao, tukamweleza changamoto iliyopo katika mkoa wetu, changamoto kubwa ya umeme. Kwa usikivu wake Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko akasema, wananchi wabunge wa Mtwara, nimewasikia kilio chenu, nitawaleteeni mtambo kwa ajili ya kupunguza tatizo la umeme katika mkoa wa Mtwara na Lindi.
Sekunde 30, malizia, kengele ya pili imeshagonga.
Asante. Katika mkoa wa Mtwara na Lindi tunashukuru mtambo ule umefika katika mkoa wetu wa Mtwara na umeanza kufanya kazi ili kuhakikisha wanamaliza tatizo la umeme katika mkoa wa Mtwara na Lindi. Kwa hili tunakushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lakini ninachokuomba na ninachokushauri, endelea kufuatilia mtambo ule ili huduma ya umeme katika mkoa wa Mtwara na Lindi uweze kukaa sawa sawa.
Taarifa. Taarifa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Taarifa.
Asante sana.